Muingie kwenye level ya kuona nguvu ya maombi, kwa sababu haitoshi kuomba. Ile nguvu inayobebwa na maombi lazima ionekane. So ninaomba ufungue moyo wako kabisa ili Mungu aweze kusema na sisi. Tunaanza somo letu kwa kutumia kitabu cha Yakobo sura ya 5, James chapter 5. Kitabu cha Yakobo sura ya 5, tuanze huo mstari wa 13 hadi huo mstari wa 18. Kuna mambo mazito sana ambayo yameandikwa pale na Yakobo. Biblia inasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyee, na mvua haikunyaa juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Sasa kwa haraka haraka ukisoma pale, huenda usipate kitu ambacho Yakobo anataka kusisitiza, kwa sababu Yakobo anaongelea kuhusu nguvu iliyo katika maombi. Anaanza kwa kusema kwenye mstari wa 13 kwamba je, kuna mmoja wenu ambaye hawezi? Kuna mmoja wenu, Kiingereza inasema is there anyone among you that is suffering? Je, kuna mmoja wenu ambaye ana shida, ana matatizo? Version zingine zinasema is there anyone among you that is troubled? Je, kuna mtu ambaye ana misukosuko? Biblia inatoa ushauri, inasema na aombe. Huyo mwenye shida, huyo mwenye changamoto anaambiwa kuna dawa, kuna suluhisho litakalopatikana akikubali kuomba. Kisha inaendelea kusema, ikiwa kuna mgonjwa, kuna mtu ambaye ni mgonjwa, tena inashauri huyo mtu aombe. Huyo mtu aombe, na ikiwa majibu hayaji, atafute reinforcement kutoka kwa wazee wa kanisa, ambao nao wakija tena wanaambiwa waombe. Waombe kwa imani na mpake mafuta, halafu mgonjwa atapona. Ndio Biblia inasema hiyo story, inasema kwamba kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. Kiingereza inasema the prayer of a righteous man availeth much. Kwafaa sana, manake kuna manufaa mtu mwenye haki akikubali kuomba, akikubali kushinda nguvu ambazo zinazuia watu waombe, kunafaa sana. Kwa sababu kama ni mtu alikuwa na shida, shida zile zitatatuliwa kwa maombi. Kama alikuwa ni mgonjwa, Biblia inasema maombi ya imani yatamponya yule mgonjwa. Alafu mstari wa 17 na 18 tunapewa mfano ili tuweze kuelewa nguvu ambayo inabebwa na maombi. Anasema kulikuwa na nabii anaitwa Eliya. Yeye alipiga maombi akasema kusinyeshe, na kipindi cha miaka 3 unusu hakukunyesha kwa ajili ya maombi. Baada ya hapo akaomba tena, mvua ikanyesha. Kile kitu ambacho Mungu anataka tuone ni kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza aidha tukaziruhusu au tukazizuia kwa maombi. Kuna mambo tunaweza tukazuia au tukaruhusu kwa maombi. Kuna milango tunaweza tukafunga kwa njia ya maombi, na kuna milango tunaweza tukaifungua kwa maombi. Kwa hivyo tunashauriwa kwamba maombi ni funguo. Maombi ni funguo ambayo ikitumika lazima mambo mazuri yatokee.
Hii ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu adui anaelewa nguvu iliyomo ndani ya maombi. Na ndio maana wengi wetu tumepigwa na vitu ili kuhakikisha hatuna msuli wa kuweza kusimama katika maombi. Kwa sababu maadamu unasimama, maadamu ninasimama kwenye maombi, kama ni ugonjwa utaondoka, kama ni shida itaondoka, kama ni vikwazo vitaondolewa. Ndio maana lazima tupokee nguvu mpya ya kusimama katika maombi. Maombi ya mwenye haki. Biblia inasema kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana. Is effective. Is the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Maombi yako yana uwezo wa kumaliza machozi ambayo umekuwa nayo. Maombi yako yana uwezo wa kufungua milango ambayo adui amefunga. Maombi yako yana uwezo wa kulinda watoto wako. Maombi yako yana uwezo wa kuzuia mipango mibaya ambayo adui ametengeneza kinyume na wewe. Kwa hivyo ninaomba leo upokee nguvu mpya ya kuingia kwenye maombi kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Ni wazi kabisa kwamba miujiza ya kila aina kwenye mataifa, kwenye nchi mbalimbali, kwenye familia na maisha ya watu mbalimbali zimeweza kuonekana kwa ajili ya maombi. Tumeona Elia akizuia mvua, halafu tena anaomba mvua inanyesha. Kuna watu wameepuka ajali za barabarani, za ndege, za meli kwa sababu waliomba. Kuna watu ambao Mungu alikuwa ameamua kuwahukumu kwa ajili ya dhambi zao na makosa yao, lakini walipoomba Mungu akagairi kuwahukumu. That is how powerful prayer is. Tunakumbuka mji wa Ninawi. Yona aliambiwa awaambie wana siku 40 tu, lakini katika siku hizo 40 wakafanya kitu kimoja, waliomba. Walipoomba, ile hukumu ambayo Mungu alikuwa amepanga dhidi ya ule mji akagairi. Tunamjua Yona amepewa kazi ya Mungu aende akawahubirie Waninawi, awape maonyo, akakataa, akaasi, aka neglect duty. Biblia inasema alipanda meli kuelekea Tarshishi, na akiwa njiani Mungu akatuma dhoruba, wakapoteza mali ambazo walikuwa wamebeba, kisha wakamchukua wakamrusha kwenye maji. Lakini Mungu akaamua huyu lazima nimkomeshe, akaruhusu amezwe na samaki. Biblia inasema akiwa ndani ya samaki baada ya siku 3. Biblia ya Kiingereza inasema I was in affliction in the belly of hell. Alikuwa kwenye mateso kana kwamba ameingia kuzimu, akaomba akiwa kwenye mazingira magumu ya namna ile, akaliitia jina la Bwana, na maandiko yanasema yule samaki akamtapika. Manake mpendwa, haijalishi ni mambo ya namna gani ambayo yamekutesa, yanakuhangaisha, yanakusumbua, ikiwa utakubali kuomba, nguvu ya maombi inaweza ikakutoa katika hiyo hali. Ilimtoa Yona kwenye tumbo la samaki. That is how powerful prayer can be. Ndio maana ni vizuri wapendwa, mengine haya ninasema ni mambo mnayajua, lakini maandiko yanasema kwamba tukiwakumbusheni neema inazidi, neema inaongezeka. Kwa hivyo hata kama nasema kitu yamkini unakijua, kubali Roho wa Mungu. Kuna kusudi, kuna kusudi Mungu anataka usikie haya maneno. Ye labda hali ulionayo inataka tu upokee moto wa kuanza kuomba, halafu uweze kumalizia mwaka huu kwa ushindi. Haleluya. Tunajua watu ambao walikuwa hata wamepangiwa mauti, wamepangiwa kifo, maombi ilibadilisha. Akina Shadrach, Meshach na Abednego na akina Daniel. Nebukadnezar alisema wote, kwa sababu wameshindwa kumpa tafsiri ya ndoto na wameshindwa kumwambia ni ndoto ipi hiyo, akasema wote wenye hekima na wachawi na wanajimu wote watauawa. Danieli na wenzake wakaenda wakaomba. Walimwambia yule towashi, amwambia Ina maana gani? Kama utakubali kuomba, hata kama hali imekaa vibaya namna gani, maombi ni njia ya pekee, ni mfumo maalum ambayo Mungu ametupatia kwamba tukitumia huo mfumo mambo yetu yatabadilika. Haleluya! Na ndio maana punde tu baada ya kuokoka, kitu cha kwanza ambacho huwa kinaanza kuonekana ndani yako ni kwamba ghafla unasikia kuna kitu kimezaliwa cha kutaka kuongea na Mungu. Everybody akiokoka tu unasikia kuna kitu kimezaliwa ndani yako kinakupatia ujasiri wa kumwita Mungu Baba. Unasikia kuna hamu ndani ya moyo wako wa kupenda kumwambia Mungu shida zako. Unasikia kuna msukumo wa kuomba msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu ndio mfumo wa kwanza ambao Mungu anatukabidhi wa kutuhakikishia usalama na ushindi katika maisha yetu. Hali yoyote ambayo unapitia, mteule wa Bwana, nisikilize leo. Hali yoyote unayopitia, ukikabili kwa mfumo wa maombi, fahamu kabisa na kuambia kama mtumishi wa Mungu kwamba njia itapatikana. Njia itapatikana. Njia itapatikana. Danieli alipangiwa kwamba atarushwa kwenye shimo lenye simba wakali. Akaendelea na maombi na wale simba hawakuweza kumaliza. Maombi ni mfumo ambao una nguvu isiyo ya kawaida. Ukifuatilia kwenye Biblia utasikia mpaka wa mama ambao walikuwa tasa kama Hana, utasa uliweza kuondoka kwa maombi. Kwa maombi. Kwa sasa hivi dunia tulionayo sasa hivi wamekuwa wakifanya utafiti na majaribio ya kwamba hata kama wewe ni tasa, madam uko na tumbo la uzazi, wanaweza wakaweka mbegu ya mtoto ndani ya tumbo yako kwa namna ya kisayansi uweze kuzaa. Wanajaribu kupiga utasa, lakini kabla wagundue hivyo, Mungu alishatoa mfumo ambao unaweza ukafungua tumbo la uzazi ukazaa watoto wa kike na wa kiume, na ndiyo njia ya maombi. Hana alielewa, na ndio maana hakuomba mara moja akaacha. Aliomba miaka 12, anamwambia Mungu, mimi ninataka mtoto. Na sio tu mtoto, anamwambia nataka mtoto wa kiume. I want a son. Nataka mtoto wa kiume, na ukinipatia huyo mtoto nitamrejesha. Na kwa sababu Mungu huwa hana jalala ama dustbin ya kutupa maombi, hatimaye yale maombi yakajibiwa. Sikiliza mpendwa, labda kuna kitu umekuwa ukiomba mno, kuna jambo ambalo umekuwa ukimwambia Bwana ni kana kwamba hasikii. Elewa vizuri, hayo maombi hatimaye yatajibiwa. Nina maombi ndani ya moyo wangu kwamba wakati ninafundisha mambo ya maombi, maombi yako yaanze kutoa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yako yajibiwe. Kama nasema na wewe sema amen. Haleluya. Kwa hivyo hakuna wa kukanusha kwamba imo nguvu ndani ya maombi. Everything is possible when people accept to pray. Watu ukikubali kuomba, mambo yanabadilika. Petro alikuwa nusu awawe, alikuwa wawe siku inayofuata, lakini usiku kanisa likakusanyika wakaomba. Kitabu cha Matendo 12 mstari wa 5, Acts 12 verse 5. Wakakusanya wakaomba kwa bidii, wakizuia mauti, wakisambaratisha mipango ya serikali ambayo ilikuwa kinyume na watu ambao wanamfuata Kristo. Wakaomba, maandiko yanasema malaika wa Bwana alishuka. Alishuka kwa nguvu ya maombi. Imagine kwamba maombi yako yanaweza yakavuta malaika kutoka mbinguni akafika hapa duniani akusaidie. That is how powerful prayer is. Na ndio maana shetani hataangalia wewe uwe na uwezo wa kuomba muda mrefu na kwa kufululiza. Mara nyingi kitu cha kwanza ambacho shetani huwa anafanikiwa kupiga ndani ya watu ili awashinde ni nguvu ya kuomba. Anaondoa mbegu ya maombi ndani yako, anaisonga kabisa ili ushindwe kuomba. Sasa ukishindwa kuomba, anafahamu kwamba shida zako sasa zitaongezeka na utabaki katika ile hali.
Mimi nina act. Mungu amegojea. His actions are dictated by our prayers. Mungu ili afanye kitu kwako anasubiri uombe. Sio kwamba haoni shida zako, sio kwamba hajui shida zetu, hapana. Ni mfumo ameuweka, ni kanuni ambayo anazingatia kwamba ili akusaidie lazima umuombe. So hata kama uko na shida, madam hauombi, anakaa akigojea useme. Ni Mungu alijiwekea huo mfumo. Ninaomba Mungu atupatie grace ya kuweza ku take advantage of the system of prayer. Sema amen. Ni vizuri ninapolaza msingi leo tuweze kuelewa mambo yafuatayo manne muhimu sana kuhusiana na maombi. Four implications of prayer. Mambo manne ambayo ni vizuri tuyaangalie, yatusaidie kuelewa umuhimu wa maombi na kusudi la maombi, ili usije ukachukulia maombi kama kitu ambacho ni cha kawaida. Number one, it's a confirmation of your helplessness and dependence on God. Kuomba kunathibitisha unyenyekevu wako na jinsi unavyomtegemea Mungu. It confirms your helplessness and your dependence on God. Mtu yeyote ambaye anamtegemea Mungu huishia kwenye maombi. The more dependent you are on God, the more the need for prayer. The more you pray, the more you confirm that you are dependent on God. Jinsi watu wanavyoomba inaonyesha au unamtegemea Mungu au haumtegemei Mungu. Kwa maana nyingine, mtu asiyeomba hamtegemei Mungu. Mtu asiyeomba anategemea mambo mengine. Mtu asiyeomba aidha anategemea nguvu yake, anategemea akili yake, ama anategemea bahati. Lakini muombaji ni mtu ambaye katika ulimwengu wa roho ni kana kwamba anatoa tangazo, anasema kwamba mimi ninamtegemea Mungu. Ndio maana ninaomba, ndio maana ninapiga magoti, ndio maana ninalia, ndio maana nainua mikono yangu. Anatangaza katika ulimwengu wa roho kwamba yeye anamtegemea Mungu. Na kwa sababu Mungu anaelewa hiyo lugha, akiona hivyo lazima akutofautishe wewe mwenye maombi na mtu asiyeomba. So ni vizuri ujichunguze. Do you depend on God? Ama umekuwa unakaa whole week hata hujaomba, a whole day bila kuomba, a whole month bila kuomba, na bado una shida na unataka Mungu akusaidie. Fahamu hivi, ili Mungu akusaidie lazima uzingatie mfumo wa kuitisha msaada, na huo ndio mfumo wa maombi. Siku moja kwenye kitabu cha Ezra sura ya 8, kitabu cha Ezra sura ya 8 kuanzia huo mstari wa 21 hadi 23, utasikia kwamba Ezra alikuwa amepewa ruhusa na mfalme Ahasuero kwamba anaweza karudi akaijenge hekalu, na akaambiwa watu wote ambao ni Wayahudi na wangependa kuandamana na yeye kwenye hiyo project wamfuate. So walipokuwa wanaondoka, mfalme akawa amemuuliza Ezra au wangependa wapewe walinzi, kwa sababu siku zile kulikuweko na bandits au majambazi ambao wanajificha kwenye mamilima, wanaona wasafiri wamebeba vitu, halafu wanakuja wananyang'anya mali zao. Sasa mfalme alikuwa amemuuliza Ezra, tukupatie ulinzi ndio uweze kufika mpaka Yerusalemu ufanye ile kazi. Ezra kwa bidii, imani na kiburi akasema, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu Hatuhitaji kulindwa na bodyguard. Sasa wamekwenda safari, wakafika eneo linaitwa Ahava. Eneo lile lilikuwa na bandits, wamejificha kwenye mapango, wamejificha kwenye mamilima. Ni jangwa ambayo eneo lile ni jangwani, kuna milima na njia iko kule chini. So mabandits wanaona kila mtu ambaye anapita. Wamefika pale, Ezra na umati uliokuwa umefuatana naye akawa anashindwa atafanya kitu gani, huku anakumbuka mfalme alikuwa amemwambia nikupatie ulinzi. Akajigamba, Mungu wetu atatulinda. Sijui umewahi kujigamba hivyo, alafu baadaye unajikuta pabaya, unasema mimi Mungu wangu atatenda, alafu unajikuta hapa inatakiwa aonekane, kwa sababu asipoonekana watu watakucheka, asipoonekana watu watadhihaki imani yako. Ezra alifika. So kwenye huo mstari wa 21 utasikia kwamba Ezra akaona kurudi kwa mfalme aseme anahitaji ulinzi hatafanya. Kakumbuka kuupo mfungo ambao huachilia nguvu ya kusaidiwa. Akatangaza mfungo wa siku 3 na maombi kando ya huo mto wa Ahava. Wakaomba, wakatafuta Mungu awasaidie, wakaombea watoto wao na familia zao, wakaomba ulinzi. Mstari wa 22 anasema, for I was ashamed to require of the king a band of soldiers. Niliona aibu kurudi kule, nilisema tuna Mungu, niliona aibu. Kuna aibu nzuri, kuna aibu nzuri ambayo inakusukuma unafanya vitu vya imani. Kuna aibu nzuri ambayo inaleta heshima kwa Mungu, na hii ndio hiyo aibu ambayo Ezra alikuwa nayo. Wakaomba, wakaomba. Na huo mstari wa 23 Biblia inasema kwamba so we fasted and besought our God for this and he was entreated of us, kwamba tulimuomba na Mungu akasikia maombi yetu. Na aliposikia maombi yao, mabandits ambao walikuwepo wakapigwa kama upofu, hawakuona, au wakawa discouraged, hawakuwa na ujasiri wa kuja kuwashambulia. When you pray, you are announcing your dependence on God. Ezra aliamua kumwegemea Mungu na Mungu akajifunua. So the more you pray, the more dependent you are on God. Mtu asiyeomba, maanake huyo ni mtu ambaye hamtegemei Mungu, anategemea nguvu zake, anategemea mambo mengine. Lakini Mungu anataka watu ambao watamtegemea. Na kitu ambacho ni cha baraka sana ni kwamba Mungu hajawahi kupoteza vita, hajawahi kushindwa vita hata moja. So ukimtegemea, iwe ni kiugonjwa fulani wamesema hakina tiba, ama labda ni masuala ya fedha na hujui ufanyeje, ama labda ni suala la ndoa, ama na familia, ama labda ni kazi, ukimtegemea huyu ni Mungu apendwa, anatengeneza njia pasipo na njia. Huyu ni Mungu anasababisha hata maji yanapatikana jangwani. Ni Mungu ambaye Biblia inasema akifunga mlango hakuna awezaye kufungua, na akishafunga hamna awezaye kufungua. Ni Mungu mwenye nguvu zote. So ukimtegemea, ushindi wako ni guarantee. Kama unabarikiwa sema amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Kitu cha pili ambacho unatakiwa uelewe kuhusiana na maombi, it means your relationship with God is intact. Mtu ambaye anaomba anatangaza kwamba uhusiano wake na Mungu uko sawa, uko vizuri. His relationship with God is intact. Mtu ambaye anakubali kuomba ni sawa na kutangaza kwamba yeye na Mungu wako vizuri, uhusiano wao hauna unafiki, uhusiano wao uko salama. Ni mtu ambaye ana declare vizuri kwamba yeye ako upande wa Bwana na Bwana yuko upande wake. Sijui kama umewahi kuelewa ama kugundua kwamba punde tu mkifarakana na mtu, kitu cha kwanza ambacho kinasuffer casualty ni mawasiliano.
Mkikosana tu na mtu, kitu cha kwanza ambacho kina suffer casualty ni communication. Unakuta unashindwa kuongea na mlikosana naye. Ikiwa uhusiano wako na Mungu uko sawa, communication yako na yeye inakuwa sawa. Lakini kama unajishuku ama unamshuku, mawasiliano kati yako na Mungu yanakuwa na shida. Na watu wengi wanashindwa kumwomba Mungu kila siku kwa sababu uhusiano wao na Mungu una maswali. Kuna kitu fulani hakijakaa vizuri. When your relationship with God is intact, utajikuta una msukumo wa kuongea na yeye. Ukiwa na rafiki, hauhitaji utiwe moyo uongee na yeye. Unajikuta tu mwenyewe unampigia, unamwambia nilikuwa tu nataka nisikie sauti yako, nitaka tu nikwambie uwe na usiku mwema, nitaka tu nikutakie siku njema ya kuzaliwa. Kwa sababu uhusiano wako hauna maswali. Lakini punde tu mkifarakana, unakuta hata unaweza ukamblock. Unakuta hata akiongea anatuma ujumbe, wewe unajibu tu neno moja, okay, no ama yes, kwa sababu kuna kitu. Sasa in the kingdom of God, wakati uhusiano wako na Mungu unakuwa na matatizo, utajikuta pia una tatizo kuongea na Mungu. Una tatizo kuongea na Mungu. Ndio saa hizo utaanza kusema I wish naweza nikawa na misamiati ya kutosha kuweza kuongea na Mungu kama mtu fulani na kadhalika na kadhalika. Lakini kumbe ni uhusiano wako. Ukiwa uhusiano wako na Mungu uko vizuri, haijalishi lugha unayotumia. You can talk na unajua atakusikiliza, atakuelewa kwa sababu nyinyi ni marafiki. This is so important. Wacha nikusomee andiko kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 50. Isaya kitabu cha sura ya 50. Nikusomee huo mstari wa kwanza na mstari wa pili usikie kitu cha baraka. Isaya 50 huo mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana naye? Au nimewauza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Mungu anasema hivi, iko wapi hati ya kuonyesha kwamba tumeachana? Certificate of divorce iko wapi kuonyesha kwamba tumeachana na wewe? Anasema kama basi hakuna cheti, nilipoita kwa nini haukujibu? Nilipokuja kwa nini sikupata mtu yeyote akiwa in the right position? Anasema ni makosa yenu, makosa yenu yalisababisha, yalifarakanisha uhusiano wetu, yaligombanisha uhusiano wangu na wewe na nyinyi. Anasema sio kwamba siwezi kuponya, sio kwamba siwezi nikasikia. Anasema mimi nina uwezo huo kwa sababu hata bahari wanazikausha na samaki waliomo huko wanakufa. Anasema mimi nguvu zangu ziko vizuri tu, lakini kuna makosa, kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri kati yangu na nyinyi, na ndio maana hata nikiita sisikii, na nikiwaita na nyinyi hamnijibu. Ndio maana mimi nawaambia hivi wapendwa, kama uhusiano wako na Mungu uko vizuri, uta confirm when you become a man or a woman of prayer. Unapokubali kuwa mtu wa maombi, unapokubali kutenga muda maalum wa kutafuta uso wa Mungu, inaonyesha wewe Uhusiano wako na yeye uko sawa. Number 3, kitu cha tatu na ni muhimu sana, implication of prayer is it reveals your understanding of the system that moves God to release the benefits of salvation. Inafunua kwamba wewe unaelewa huu mfumo unaomsukuma Mungu aachilie manufaa ya wokovu. It reveals your understanding of the system that moves God, the system that moves God to release the benefits of salvation. You understand the system that moves God to release the benefits of salvation. So mtu ambaye anaomba anaelewa, anaonyesha kwamba yeye anaelewa kwamba kuna mfumo ambao huwa unamsukuma Mungu anaachilia manufaa ya wokovu. Mtu ambaye haombi ni mtu ambaye hajui kwamba kuna mfumo. Mungu haguswi na shida zetu, Mungu haguswi na sura zetu. Mungu anaguswa wakati tunafuata mifumo aliyoiweka ya kutuongoza, ya kututawala, ya kutuwezesha kuaccess manufaa na baraka alizotuandalia. Prayer is a system, ni mfumo. Na ndio maana nikawaambia sio kwamba tunapomwambia shida zetu ni kwamba hajui, hazijui. Sio wewe ambao unamjulisha Mungu shida zako, anazijua. Maandiko yanasema hata mawazo yako kabla hajaingia kwenye kichwa chako ameshayajua tayari. So sio kwamba tunamwambia Mungu nina madeni, oh Mungu niko na shida, nina jirani mchawi, sijui nini nini. Hapana. Sio kwamba unamueleza Mungu mambo ambayo hajui. Anayajua yote. Lakini ameweka mfumo kwamba ili nitume msaada, ili nikuje nikusaidie, ameweka mfumo kwamba you have to pray. Kwa hivyo assume mimi niko na shida nyingi kabisa, alafu nimechoka, sijisikii kuomba, sina motisha wa kuomba. So Mungu ana nguvu, lakini anaangalia akingojea utakapopata motisha, utakapojisukuma kuomba, ndipo nitakapotuma msaada. Hivyo ndivyo ilivyo. Ni mfumo ambao ameweka, ni sheria ameiweka katika ulimwengu wa roho kwamba ili nguvu yake iachiliwe ikusaidie, lazima ukubali kuomba. Lazima, hamna njia nyingine, hamna njia mbadala. Elewa hivyo. So wacha kujifariji eti Mungu atakuhurumia. No. Huruma iko in another system. Lakini msaada unaotaka, maombi ndo funguo. Maombi ndo the trigger itakayosababisha usaidiwe. Ndio maana lazima uondoe huo uchovu ambao umekuwa nao. Ondoa hiyo kitu ambacho unajisikia kwamba hutaki kuomba. Overcome whatever feeling ambao unajihisi humo ndani, au unasikia hutaki kuomba, hauwezi kuomba, sijui mara unakuwa na mashaka Mungu atakusikia. Elewa kabisa, huu mfumo usipoutii, mikono ya Bwana umeifunga. Ni sawa na kwamba you have tied the hands of God. Umemfunga mikono, kwa hivyo hatakusaidia, hataweza kukutetea. Lakini ukianza kuomba, Zaburi ya 56 mstari wa 9, 56 verse 9 inasema kwamba punde tu nilipomlilia Bwana, maadui zangu wakageuka. Punde tu maombi yaliachiliwa, maadui wakageuka, wakaacha kumpursue. Punde tu after prayer. Kwa hivyo elewa vizuri, this is an unnegotiable system. Kwa hivyo wachana na hisia zako, wacha kusema hujisikii, wacha kusema sijui mazingira uliomo hayaruhusu. Tafuta muda, tafuta muda, hata ikibidi njoo madhabahuni. Kama mahali ulipo sio pazuri, tafuta muda, create time to come to the altar and pray. By all means, hakikisha huu mfumo uko vizuri.
Na unautumia vizuri. Haleluya. Hiyo ina maana kuna mtu anatakiwa awe amepata kazi lakini hajaomba, kwa hivyo kazi yake imechelewa. Ina maana yupo mtu anatamani kuolewa lakini hajaomba, kwa hivyo ndoa yake imechelewa kwa sababu hajakubali kuomba. Kuna opportunity, kuna fursa ya pekee ambayo ingekuwa imefika kwako, lakini kwa sababu maombi hayamo, ile fursa imening'inia ikigojea maombi. Wateule wa Bwana, tuache uchovu, tuache uvivu, tuache visababu na vigezo na excuses, tukubali kuomba kwa sababu ndo mwanzo wa kupokea msaada kutoka kwa Mungu. Kama umeshindwa mambo yote, usikubali kushindwa kuomba. Wacha nirudie tena. If you have been overcome by everything, let prayer remain. Maintain, sustain the prayer fervency. Whatever it takes. Hakikisha maombi yamebaki, kwa sababu maombi yatakutoa. Iwe ni gerezani, iwe ni kwenye kitanda cha mauti, iwe ni kwenye lindi la umaskini, maombi yana namna ya kusababisha msaada uje kwetu. Huu ni mfumo. Ndio maana kitabu cha Wafilipi 4 na huo mstari wa 6 na 7, Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7 inasema kwamba usighadhabike kwa jambo lolote, lakini kwa maombi na dua na sala kwa shukurani mwambie Bwana matatizo yako. Mstari wa 7 anasema, nayo amani ipitayo ufahamu wa mwanadamu italinda moyo wako. Can you imagine that? In nothing be anxious, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God that surpasses human understanding shall guard your heart. Ni mfumo Mungu amesema kwamba ni kweli uko na shida. Usikubali hizo shida zikupe anxiety. Usikubali hizo shida zikupe pressure. Anasema anza kupiga dua, tuma sala, tuma maombi na pamoja ujumulishi na shukurani. Biblia inasema ukifanya hivyo Mungu ataachilia amani ambayo inapita ufahamu wa mwanadamu. Ile amani itakulinda, itaachilia ulinzi as you expect the miracle. Hallelujah. Na ndio maana wale ambao mmekuwa mkiomba, unaweza ukakuja ukiwa na mzigo, ukiwa umekosa amani, ukiwa umechanganyikiwa, lakini ukifanikiwa kuomba saa moja kuendelea, unajikuta ni kana kwamba mzigo ule umeondoka. Shida zipo, lakini mzigo haupo. Shida zinaweza zikabaki, lakini ghafla mind yako unasikia kwenye akili zako ni kana kwamba ulikuwa kuna mchafuko na ghafla kumekuwa shwari. Ni power ya maombi. So I pray kwamba kila kitu ambacho kinashindana na tabia ya maombi ndani ya moyo wako leo kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tena, chochote ambacho kinaondoa nguvu ya maombi ndani yako, ninaomba leo in the name of Jesus, pokea nguvu ya kushinda hiyo hali katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuanza kuomba. Pokea neema ya kutafuta uso wa Mungu. Pokea neema ya kutumia huu mfumo kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. And finally, number 4, implication of prayer is it means you are preparing the ground for supernatural intervention. It's preparing the ground for supernatural intervention. Unapofanya maombi, unaandaa mazingira ya Mungu aingilie kati mambo unayopitia. Unaandaa mazingira ya muujiza. Unaandaa mazingira ya kuziona nguvu za Mungu katika Maisha yako. Iwe wewe ni mzee ama ni mtoto, ukikubali kuomba, the results of prayers are the same. Kuna watoto hawaombi, kuna vijana hawaombi, kuna wazazi wasioomba, lakini fahamu hivi, bila kujali umri wako, ukitumia huu mfumo, Mungu atafanya vitu vya kutisha. Ndio maana Yeremia 33 na mstari wa 3, Yeremia 33 na mstari wa 3 inasema kwamba niite, niite, that is pray, niite nami nitakuitika na kukuonyesha mambo makubwa magumu ambayo hukuwa umeyategemea ama umeyawaza. Mungu ako committed. Anasema if you call me I will answer. Na jibu moja la Mungu kuhusu mambo yako ni muujiza. Jibu moja. Yaani useme ewe Bwana nakuita kwa ajili ya wanangu, Mungu aseme nimekusikia. I'm telling you, hiyo jibu moja la Mungu limetosha kuhakikisha watoto wako wanaishi maisha ya kutamanika. So lazima tuombe ili tuandae mazingira ya Mungu kuingilia kati. Until you pray, you are not ready for an encounter. Mpaka umekubali kuomba, hauko tayari kusaidiwa na Bwana. Ndio maana ni vizuri mpendwa, cast away every form of discouragement. Kataa kuvunjika moyo, kataa uchovu, kataa vitu ambavyo vinakuonyesha Mungu hatakusikia. Begin to use this system. Let's begin to use this system. This is our year of divine unveiling. Ni mwaka wetu ambao Mungu atatufunua kwa level za ajabu, lakini mwaka karibu uishe, wengine hawajaonja hata kidogo, kwa sababu walisikia lakini hawakutumia mfumo wa kusababisha vitu vitokee. Kwa hivyo mwaka huu huenda ukapita na ukabaki bila kufunuliwa chochote, kwa sababu haujafanya pati yako. Watu wengi wanakuwa ni wepesi sana kusema kwamba ule unabii haukutimia, lakini je, wajua kwamba hakuna unabii ambao unatimia kivyake? Kila unabii is made to happen. Kila prophecy inakuwa conditional. Lazima uhakikishe umeshika zamu yako kuhakikisha alichokuahidi Mungu kinatokea. Hauwezi ukakaa tu ukasema Mungu alisema nitafanikiwa, so mimi nitakaa tu ningoje mafanikio. Utazeeka na utakufa bila kuyaonja, kwa sababu hukufanya kazi yako. Waebrania 11 mstari wa 13 inasema wapo watu ambao walikufa katika amani, katika imani bila kurithi ahadi zao. They died in faith, having not obtained their promises. Waebrania 11 mstari wa 13. So unaweza ukakaa pale na kitu ambacho ni cha kwako bado ukakikosa kwa sababu unafeli kufanya mambo ambayo unatakiwa ufanye. Ndio maana ninawatieni moyo kwamba wapendwa, mfumo wa maombi ni mfumo lazima uwe alive and active in your life. Kubali, kubali. Iwe utaomba saa moja ama nusu saa, lakini by all means hakikisha umeomba. Hakikisha umeomba. By all means. Prayer is powerful. Prayer is powerful. Maombi yanasababisha tasa wazae. Maombi yanasababisha biashara ambazo zilitakiwa zifilisike, biashara zile zinanawiri. Maombi yanafanya kanisa linakuwa limejaa nguvu za Mungu, miujiza kila aina inafuata. Maombi imesababisha watu ambao adui alitaka kuwaua wakiwa vijana wanaishi mpaka wanazeeka. Maombi yamesababisha nchi zikafanikiwa. Maombi yamesababisha watu ambao wamefungwa na maagano za umaskini wakafunguliwa na wakaishi maisha ya utajiri through prayer. Hatuwezi tukachukulia maombi kawaida tena. Maombi ni ya muhimu sana in your life. Mimi nilijifundisha maombi kwa kumwangalia mamangu. Sikuwa nimeokoka, lakini nakumbuka hiyo miaka mingi mamangu alikuwa mama wa maombi. Anaamka alfajiri na mapema mida ya saa 10, saa 9, Kwa kulia, halafu kwa sauti. Na ilikuwa anaanza anaombea kanisa, anaombea askofu wao, halafu akiingia kwenye family yake anaanza na firstborn, anamtaja jina, anamwombea vitu, anaenda hivyo. Na sisi tumezaliwa 9. Kwa hivyo unaona hiyo sio maombi ya dakika 2. Haleluya. Anaenda by name, by name. Wengine wenu mna watoto hata hamwakumbuki kwa majina. Unasema wakumbuke watoto wako. Watoto wako kivipi? Wacha kuomba maombi ya wholesale. Mchukue mmoja mmoja kwa sababu hawafanani. Kuna mmoja mkorofi, huyu utabidi umuombee maombi ya aina yake. Kuna mwingine mtiifu, kuna mwingine mpenda Mungu, kuna mwingine asiyempenda Mungu. Na maombi yale yatakuwa kwenye bahasha tofauti. Haleluya. Usiingie kwenye maombi ukiwa na haraka ya kuondoka. Hakikisha barua yako imefika. Barua hiyo ya maombi inafika sawa sawa. Unayemtumia uhakikisha ameelewa kweli kweli kwa nini unaomba hivi. Bwana Yesu asifiwe. So ninawasihi kwa jina la Yesu tukubali kupokea neema hii leo ya maombi. I say one more time. Receive the grace of prayer and supplication in the name of Jesus. Pokea neema ya dua na maombi na maombezi katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia, ni vizuri tufahamu kwamba maombi yana kusudi tatu. 3 purposes only. All of prayer. All of prayer. Najua kuna aina nyingi za maombi tutaziangalia wakati mwingine, lakini maombi yana kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kuboresha uhusiano wako na Mungu, for intimacy and fellowship. Unapoomba unaboresha uhusiano wako na Mungu, ushirika wako na Mungu unakuwa imara, unaimarishwa na maombi. Mtu ambaye anakubali kuomba anaboresha uhusiano wake na Mungu, anaimarisha relationship yake na Mungu. Na ndio maana ukikataa maombi, uhusiano wako na Mungu unakuwa hafifu, unakuwa negligible. Na ndio maana unakuta Mungu hashirikiani ama hadili na sisi sawa sawa. Kuna mmoja kabla hajaomba Mungu anajibu, kwa sababu amefika kiwango kwamba akiwaza kitu Mungu anasoma yale mawazo na anakimbia mbio mbio anamtendea kazi. Mwingine anaomba, Mungu anagojea aongeze na mfungo juu ya yale maombi. Mungu harelate with us at the same level. Kama unataka kuboresha uhusiano wako, hakikisha maombi yako. Most of the people we admire, watu wengi ambao tunawatamani kwamba wana imani, wana miujiza mingi, wana karama za Roho Mtakatifu, wana miujiza, wakiomba Mungu anajibu. Ukifuatilia wao wamefanikiwa sana katika hii sababu ya kwanza, intimacy and fellowship. Wamebuild uhusiano wao na Mungu sana kwenye maombi. Number 2, kazi ya pili ya maombi ni intervention. Ya kwanza ilikuwa intimacy, ya pili intervention. Maana yake sasa hii kazi ya pili ni kusababisha msaada, miujiza kutoka kwa Bwana. Mungu anaingilia kati, mahitaji yanatatuliwa, changamoto zinapewa suluhisho kwa njia ya maombi. So mtu ambaye haombi manake hayuko tayari for intervention. Your intervention is dependent on your prayer. And then number 3, purpose of prayer, defense and victory. Ulinzi na ushindi. Ulinzi na ushindi. So haya mambo yanaachiliwa tu kwa maombi. Kusudi hili la tatu ni kwa sababu kuna vita, kuna vizuizi, kuna mitego, kuna nguvu za kichawi ambazo zimetumwa zishindane na wewe. Kwa hivyo maombi yanaboresha uhusiano wako na Mungu. Pili, yanaachilia msaada wako. Na tatu, Inakupa ulinzi na ushindi. So ukikosa maombi unapoteza hizo kazi tatu za maombi. So every time, iwe unaomba, iwe ni thanksgiving prayer, iwe ni intercessory, iwe ni warfare, iwe ni thanksgiving, iwe ni petition, iwe ni supplication, maombi yoyote ambayo umeomba yanafanya hizo kazi tatu kuu. Ndio maana wateule wa Bwana, ninawaombeni kwa rehema za Bwana, tukubali kuomba. Inua mikono yako juu. Baba, ninaomba sasa hivi mzigo wa maombi uingie juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaondoa kila kitu ambacho kimewa discourage, kimewamaliza nguvu na kuwaondoa kwenye mfumo wa maombi. Ninakikemea kwa jina la Yesu. Na sasa hivi ninaomba mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa maombi, njoo juu ya kila mmoja wao. In the name of Jesus, achilia moto wa maombi, achilia msukumo usioondoka wa maombi juu ya watu wako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, shida ambazo zimegojea maombi, wakianza kuomba, ewe Bwana watetee, ewe Bwana wajibu kwa jina la Yesu. Ninaomba majibu ya maombi yatakayoombwa baada ya hapa, in the name of Jesus Christ. Nikupatie dakika mbili ujiombee, jiombee kuhusiana na kile kitu ambacho umekisikia. Respond, respond to the word. Sijui ni area gani Mungu amesema na wewe. Nina uhakika Yesu amesema na wewe. Nina uhakika Yesu amesema na wewe. Omba, jiombee mwenzio. Jiombee, jiombee ndugu, jiombee dada. Yes, jiombee. Kataa hiyo hali ya kuchoka choka kwenye maombi. Kataa hiyo hali ya kuvunjika moyo na kuneglect prayer. Kataa hiyo hali ya kusema Mungu hawezi akakusaidia. Amegojea uombe ili msaada wako uachiliwe. So go ahead and pray. Ask God to help you to pray. Help you to pray in the name of Jesus. Baba, ninaomba neema ya maombi, neema ya maombi in the name of Jesus. Kukesha kwenye maombi, kukesha kwenye magoti. Ewe Bwana, achilia, achilia neema ya maombi kama ulivyoiachilia katika maisha ya Danieli, katika maisha ya Elia, katika maisha ya Musa, katika maisha ya Yesu, katika maisha ya Paulo na Petro. Achilia neema ya maombi uliompa Epafra, akawa naomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wateule wasimame katika kukamilika. Bwana, achilia neema ya maombi, achilia neema ya maombi in the name of Jesus. Baba, asante. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.